Huku. Sasa nataka utuambie usiku alikuwa anaombaje? Maana kuna kitu niliambiwa alikuwa anaomba usiku.
Yeye tulivyokuja hapa tulichukua maji na yale maji tukaenda jaza ile mitungi, kila mmoja akatumia, hata nadhani alitumia akiwa hajui.
Lazima anatumia. Hii yangu ni tofauti. Hii ikiombewa basi.
Sasa yeye mambo yaliharibika kwa sababu ilifika wakati anaomba kila dakika, lakini maombi yake anamwambia Mungu nisamehe kama nilikosea watoto wangu nisamehe, yaani anaomba maombi ya kutubu, alafu vitu vingi yani alikuwa sasa anatubu.
Sasa anatubu. Lakini ule wakati mwingine alikuwa anaombea msichana wake maombi gani?
Ile wakati ile anaomba kabisa maombi ya kulani, anasema hawa watu vile hawanisikizi wasiende mahali popote kabisa. Chochote chenye kitapangwa mimi sikijue hakitafanyika. Anamwambia yule dadangu yule bwanake hatamrudia, lakini leo hajafika hapa, lakini huyo bwanake ashampigia simu.
Hello. Hii ni nyumba ya kinabii. Simple as that. Mtu wa Mungu, tuliingia hapa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ndio tumeingia hapa. Na naamini ukija wakati mwingine tutakuwa kiwango tofauti.
Amen.
Hata tutakupokea hivi, hata tutahitaji kukodi keyboard, tutakuwa na yetu.
Amen.
Naamini tunaenda kununua drum set zetu.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
I believe on God.